Matokeo yoyote yanapokuja kwenye maisha yetu huwa tunahisi kwamba ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, lakini ukweli sio hivyo. Ukweli ni kwamba chochote unachokiona kinatokea kwenye maisha yako au kwenye maisha ya watu wengine, hicho kitu huwa hakitokei ni bahati mbaya au bahati nzuri. Kwa hiyo kinachokuwa kinafanyika pale ni kwamba hicho kitu kinakuwa tayari mtu mwenyewe ndo alikuwa ameamua katika maamuzi yake aliyoyafanya jana. Ikimaanisha kwamba mtu akifanya maamuzi mazuri jana, leo lazima atapata matokeo mazuri. Mtu akifanya maamuzi mabaya jana, leo hii atapata maamuzi mabaya pia. Kwa hiyo kinachokuwa kinafanyika pale ni kwamba mtu anapokuwa anafanya maamuzi yoyote yale, lazima yatampa matokeo yoyote yale, yanaweza kuwa mazuri au mabaya kwa kesho yake. Kwa hiyo hakikisha sana unapokuwa unaamua kufanya maamuzi, hakikisha unafanya maamuzi ambayo yana faida sana. Usifanye maamuzi ambayo mwisho wa siku yatakuja kugharimu. Moja ya kitu ambacho ni muhimu sana sana na unahitaji sana kukijua, tambua ya kuwa kila kitu unachokiona kwenye maisha yako huwa haki, yani kabla hakijatokea huwa kinaanza kuonyesha dalili, yani kwamba chochote kile ambacho kinatupata au kinampata mtu yoyote huwa hakitokei tu kama mzimu, huwa kinaanza kuonyesha dalili mapema. Hata mvua yenyewe ikitaka kunyesha huwa haianzi tu inanyesha tu, lazima utaona dalili. Zile dalili ni tahadhari ya kujiandaa na kuepukana na kunyeshewa na ile mvua au ile mvua kulowanisha vitu ambavyo vingeleta madhara. So mvua kabla haijaanza kunyesha huwa inaanza kuonyesha dalili. Hata mambo mabaya pia vile kabla hayajatokea huwa yanaanza kuonyesha dalili. Yaani dalili zile zinakupa tahadhari ya wewe kuepukana na hatari ambayo itatokea mbele. Kwa hiyo mambo mazuri pia kabla hayajatokea kwenye maisha yako huwa yanaanza kuonyesha dalili kwamba kwa kitu kizuri ambacho nilikipanda na kuelekea kitaenda kunipa faida sana. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako kwa baadaye au kinakuja kwa maisha yako kesho, huwa kinakuja na dalili. Kwa hiyo dalili ni muhimu sana kuziona mapema ili kuepukana na hatari. Sasa watu wengi wameshindwa kuliona hilo na wamejikuta wakiingia kwenye matatizo makubwa sana kwa sababu wanashindwa kuona dalili. Kwa hiyo ukiona jambo baya lolote limetokea, halitokei tu, yaani halitokei tu. Hilo jambo linatokea kwa kuanza kuonyesha dalili kwanza. Yaani zile dalili zitakufanya wewe uwe na tahadhari ya hatari. Kwa hiyo ambacho naweza kusema na nyie ndugu zangu, kitu chochote kile ukitaka kikupe matokeo mazuri kesho, hakikisha unafanya maamuzi mazuri leo. Ukifanya maamuzi mazuri leo, kesho kitakupa matokeo makubwa sana.